Tuko wengi, kuna mkono huko au tumetosheka? Tumetosheka eh? Ah, Sheikh Isa bin Yusuf Senior.
Swali langu dogo tu.
Na.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Waalaikum salam.
Jina langu Isa Yusuf kutoka Daily News. Kama nifahamu vizuri tamko la mwenyekiti ZEC ni kwamba wadau washirikiane na tume, na wadau wenyewe nadhani ni vyama vya siasa. Je, kulikuwa na consultation yoyote katika process za au kuna taratibu zote za consultation process za kwenda kuangamiza vifaa? Asante.
Asante. Na mwingine umeona mama kule mkono mwisho.
Naitwa Rahma Suleiman, mwandishi wa gazeti la Nipashe.
Oh, Bibi Suleiman, naam.
Mimi naomba nianzie hapa alipomalizia mwenyekiti, makamu mwenyekiti aliposema kwamba ukweli hauchomeki kwa moto. Je, mna hofu gani ya ZEC kuchoma hizo nyaraka?
Asante. Jese.
Naam, naitwa Jesse natoka Mwananchi Communications. Makamu mwenyekiti na mimi nitakuwa nitajikita hapo hapo mwishoni na mapendekezo au kama maagizo matatu haya, na endapo hayatatekelezwa ni kitu gani kingine mnakusudia kukifanya?
Asante. Tunataka tumalize kabisa. Yuko mwingine? Ya Jabir.
Engagement na shabaha na hili la Jesse hapa mwisho, lakini in particular chama kinafikiria kufanya engagement na tume katika hili. Hii ni engagement ya namna, lakini ile physical contact na wao, nafikiria chama kufanya hivyo. Ni Jabiri Risa Mwanahalisi.
Asante. Haya, mkongwe Salim Boy. Tuweke sita au alafu
Watano.
tano eh?
Naitwa Salim Vuai kwa niaba ya Habari Leo na maswali mawili matatu. Kwa sababu yale marefu mwenyewe mwenyewe.
Tumsikilizeni.
Kwanza mwenyekiti wa ZEC la kumtanguliza amesema kwenda kupoteza nyaraka. Tunafahamu kuna nyaraka za aina mbili, pengine kuna documentation ya hard copies na kuna soft copies. Okay, documentation za soft copy, hard copies zishabomoa. Zile nyingine pamoja na wanaweza kuzifuta, lakini hakuna kipengele chengine cha sheria kinachozuia kufanya hivyo, kwa sababu ni nyaraka muhimu. Na labda niulize, kwa sababu mheshimiwa ni mwanasheria, mbali ya hii sheria ya ZEC tu pengine hatufahamu, kuna sheria nyingine yote ambayo labda huko nyuma ipo imeundwa au inatumika ya kuteketeza documents ndani ya kipindi kama hicho, au isipokuwa hii ya uchaguzi? Na kama ni hii tu, kwa nini hii tu? Halafu hapa mheshimiwa umesema umeomba mambo matano ikiwemo kupewa ulinzi wa hizo nyaraka na mamlaka za ulinzi. Nikuulize, kwa mamlaka zipi? Kwa ulinzi wa nchi ipi? Maanake tuliwahi kumuuliza kwa mheshimiwa na Masud kwamba amesema umeenda mahakamani, lakini ukasema hamna imani na mahakama hizi kwamba zimewekwa mfukoni, lakini mnakwenda mahakama hizo hizo. Sasa hizi nyaraka zilindwa kwa mamlaka zipi na mnazipelekea nini? Asante.
Asante. Tumalize kwa Faruk Karim atufungie mjadala huu.
Salamu alaikum.
Alayhi salam.
Mimi naitwa Faruk Karim, natokea ITV na Radio 1. Swali langu kama moja mawili, nilitaka kujua as ACT Wazalendo, sheria hii au kanuni iliyotumika mnaijua au hamuijui katika harakati zenu za kisiasa? Alafu katika tume ya uchaguzi kuna makamishna wawili wanatoka ACT Wazalendo. Any connection hapo kwamba wakati hili linafanyika wao walikuwa wanajua hawajui, kwa sababu pangekuwa na mawasiliano. Na la Mwisho, nini kinachofuata sasa kwenye zile kesi zilizofunguliwa za kupinga matokeo ya uchaguzi ya uwakilishi? Sababu inaonekana wazi wazi kwamba hata nikifuatilia jana ile kesi kama ilifanyika, lakini upande mmoja haujaja, kuna document ambazo mmezidai kwamba mpatiwe. Je, kwa maamuzi haya hiyo kesi itakuwepo sasa, itaendelea wakati kwamba huku zishafutwa document na kila kitu kishaondoka? Asante sana.
Asanteni sana,
Na sorry. Na je, kama alivyozungumza kidogo Jesse, ikiwa hali ndio hivyo, mmetoa ultimatum, je, mnatarajia kwenda mahakamani kupinga uamuzi huu wa tume? Asante.
tunakushukuruni sana sana. Sasa tusubiri tupate majibu ya kina na baadaye tuweze kukushukuruni mkaweza kwenda kufanya kazi. Karibu makamu mwenyekiti.
Asante. Asalamu alaikum tena. Kwanza nishukuru waandishi wote sita jumla yao ambao wameuliza masuala, wengine moja moja, wengine seti ya maswala, lakini bahati nzuri wamefuata maelekezo ya anayotuongoza hapa kwamba maswala yote yahusu mada ambayo ndio tumeizungumza hapa. Tunawashukuru. Nianze na niseme kwanza maswala yote ni mazuri sana, na nianze na swala la ndugu yangu Isa Yusuf. Isa anasema kwamba katika taarifa ya mwenyekiti George Kazi alisema kwamba masuala haya yanafanyika kwa mashauriano na walioitwa wadau. Kwa hivyo akauliza kwamba je, katika hili hakukufanyika mashauriano? Jawabu fupi na fasaha, hakuna mashauriano yoyote. Hakuna mashauriano yoyote. Na sisi hatustaajabu kwa Jaji George Kazi na tume yake kutengeneza maneno kama alivyofanya jana kutaka kujihalalisha. Huo ndio umekuwa ndio utaratibu wao. Na mimi nimefurahi umeleta swala hili Isa. Sisi moja katika mambo ambayo tumekuwa tunayazungumza wenyewe na mara kadhaa tumeya raise katika majukwaa, katika vikao mbalimbali, kwamba tume hii imetushangaza. Chaguzi Zanzibar, kama nilivyosema, kuna historia ya chaguzi nyingi, 4 kabla mapinduzi, kabla huu wa mwisho 6. Kwa hivyo jumla 10 kabla uchaguzi wa 20 na 25. Kwa hiyo kama nilivyosema, Zanzibar si wageni wa uchaguzi. Na hizi za tangu 95 majua zimekuwa zikilalamikiwa siku zote. Tangu tukisema peke yetu tukiambiwa sisi ni bad losers. Yaani watu ambao hatukubali kushindwa tu. Lakini sasa wanatoka vigogo wa CCM wanathibitisha maneno yetu kwamba CCM haijawahi kushinda uchaguzi wowote katika nchi tangu vyama vingi. Balozi Ali Karume, mtu mzito kwenye nchi hii, kisha kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa CCM, kisha kuwa waziri katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kisha kuwa balozi, na mwenyewe anapenda kusema kisha kuwa dean wa mabalozi, katoka hadharani kulisema hili Lakini unaweza kusema huyo Balozi Ali Karume tu ukataka kumlaumu. Mimi nimesave mpaka leo gazeti na Faruku wauzaji wa magazeti wanajua, la gazeti moja front page lead story, Juma Ngasongwa ambaye naye alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama aliwahi kuwa. Yeye alizungumzia hususan ule uchaguzi wa 2015. Akasema tena iko front page ya gazeti mbele kwamba CCM. Nukta yangu nini katika swala la consultation? Nasema licha ya kulalamikiwa kote huko, lakini tume zote angalau zilikuwa hazikuacha consultation na vyama. Ni tume hii tu na kiburi cha waliokuwepo ndio imejifungia ndani, hakuna consultation. Na hili tumelizungumza mara nyingi, na hili ni swala muhimu sana, kwa sababu uchaguzi unahusisha wahusika wenyewe, wananchi, vyama vya siasa. Nchi hii sheria zetu haziruhusu mgombea binafsi, wagombea wote ni wa vyama. Kwa hivyo stakeholders muhimu na wazito kuliko wote ni vyama vya siasa. Na dunia nzima katika chaguzi za kidemokrasi lazima unafanya vikao na unashirikisha vyama katika kila hatua. Ndio tulivyozoea. Mie mwenyewe ndugu yangu Salum Bimani hapa, Mheshimiwa Mazrui Muhende ndo hasemeki yeye, sote tushashiriki vikao vingi vya tume tangu hizo 95 mpaka 2020, lakini si tume hii. Na katika hili nasema hapa kuna mafunzo, sikuja nazo hapa, lakini mimi nazo. Mimi ni mtu wa kupenda kuweka kumbukumbu. Nazo ripoti za chaguzi za kabla ya mapinduzi, na ninazo ripoti za uchaguzi za kuanzia 95 za ZEC hiyo hiyo. Moja katika jambo wenzetu wanajifunza kutokezea tatizo. Uchaguzi wa Juni 61 nchi hii hapa ulileta maafa makubwa sana, watu 68 wakauawa. Ikaundwa tume ya uchunguzi, wakoloni hao waliokuwa wabaya, akiwa waliunda tume ya uchunguzi, na ripoti ya uchunguzi ule ilitekelezwa yale mapendekezo waliotoa ya hatua za kuchukua ili mambo kama yale yasijakajirejea tena, ilitekelezwa. Moja katika jambo walilolitaja ni kusisitiza zaidi umuhimu wa consultation baina ya vyama vya siasa na tume ya uchaguzi. Ukenda ukitizama, bahati mbaya sikujua kama ningekuja nayo hapa. Ukenda ukitizama ripoti ya uchaguzi wa mwaka 63 mpaka hao wajumbe wa vyama wa Afro Shirazi, wa Zanzibar Nationalist Party na Zanzibar and Pemba People's Party wametajwa wajumbe wa kamati ya mashauriano baina ya vyama vya siasa na tume ya uchaguzi. Kwa hivyo nilifunge hili isa kukwambia kwamba hakuna consultation, ni kama kaida ya kutunga nahau na maneno mengi, lakini vitendo havionyeshi, haviambatani na maneno yao. Swali la pili la ndugu yangu Rahma Suleiman kasema kwamba alipomalizia nimesema kwamba ukweli hauchomeki moto. Sasa kama ni hivyo, tuna hofu gani ZEC kuchoma nyaraka? Ukweli hauchomeki moto ni sahihi. Hata leo ZEC wachome nyaraka, haifuti kwamba wameuvurunda uchaguzi 2025. Aibu, kashfa, uvundo unanuka anaongoza George Kazi na tume yake, haiondoki hiyo. Na wataalamu wanasema mahakama kubwa zaidi ni mahakama ya public opinion, jamii inavyowatazama. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya kusema ukweli hauchomeki moto bila. Lakini pamoja kusema haya, kuna taasisi na kuna mienendo ya mambo yakiwemo ya kesi mahakamani yana taratibu zake, na ndio nimesema hapa kwamba wewe ni mmoja katika wadaiwa, umekuwa petition, umejibu hiyo petition, Umetumia nyaraka hizo hizo kwamba ndio ushahidi wako unataka kuleta mahakamani kuthibitisha hayo yako dhidi yetu sisi. Halafu leo wewe unasema unakwenda kuharibu na kuzichoma nyaraka. Wewe mzima hapa? Mantiki tu. Mantiki tu inakataa. Wewe mwenyewe katika majibu yako mahakamani umesema unatumia fomu 13B, ni moja katika vielelezo vyako za matokeo katika baadhi ya vituo maarufu umechagua. Leo unasema unaenda kuteketeza nyaraka. Sasa maneno wenyewe wazungu, which is which? Kwa hivyo drama kusema hivyo haijapangua lolote. Tunaposema ukweli hauchomeki moto ni kwamba hata wakifanya hivyo watakavyofanya. Nimesema wakifanya hivyo ni kosa la jinai. Lakini hata wakifanya hivyo, maana nchi tunaijua na nitakuja katika baadhi ya masuala amesema. Lakini bado haitafuta ukweli. Bado mahakama ya umma itawahukumu. Lakini nasema hilo mbali, kuna kesi mahakamani. Kama kweli kutakiwa angalau kubakia hiyo chembe ya heshima wanataka waaminike duniani, sio ZEC au mahakama, nchi kwa jumla, basi watapimwa katika hili. Na mimi katika hili namshukuru sana Mwenyezi Mungu kamuongoza bila mwenye kujua, kujitoka hadharani jana akasema haya, na nyie mnajua jamii tangu jana inazungumza nini Zanzibar katika swala hili. Kila pahala mnaona mjadala, kajikashifisha mwenyewe tu. Jesse kauliza kwamba endapo hayatatekelezwa tutachukua hatua gani haya mambo matatu ambayo tumeyasema. Hapa kuna swala mimi nataka nilizungumze kwamba unajua wataalamu wanasema kila kesi ina siasa zake. Hata kesi ya kuiba kuku ile ina siasa zake, sababu siasa ni maisha na siasa ni jamii. Huwezi kutenganisha masuala ya kesi na jamii. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kuzungumza na umma kupitia nyinyi, sababu na wao wametoka hadharani, pamoja kwa kuna kesi. Lakini ukiniambia hatua gani nyingine tutachukua, haya masuala bado yapo mahakamani. Kuna taratibu za kimahakama zitaendelea huko, na wanasheria wetu tangu jana wanashauriana juu ya hatua za kuchukua baadaye. Lakini kwa jinsi umma ulivyoonesha masikitiko kwamba nchi hii inavurugwa kiasi hichi, sisi kama chama makini tusingefahamika kama tungekaa kimya. Kwa hivyo ilikuwa lazima tuzungumze na umma, na kama hatuzungumzi na sisi Wazalendo, tunazungumza na umma wa Zanzibar, tunazungumza na ulimwengu ufahamu. Lakini hatua gani? Ziko hatua nyingine, wanasheria wetu wanashauriana, tutajua nini cha kufanya baada hapo. Jabir kauliza kwamba chama kinafikiria engagement nje ya hii tuliofanya kupitia shughuli hii na tume ya uchaguzi. Najiuliza engagement gani? Kwa sababu kama nilivyosema, unapokuwa na chombo ambacho kazi yake inataka uadilifu na haki kusimamia uchaguzi, watu wanafanya michezo tu katika mambo haya, lakini watu hawajui kwamba uchaguzi ni kilele cha haki za raia. Na ndio maana hawa wanafanya michezo wanadhani na wanapenda wenyewe, wakishafanya mambo yao yasahaulike na yeshi, na ikiwa hayajasahaulika wamekwenda mahakamani, haribu ushahidi. Ibara ya 9, ibara ya 9(2)(a) ya katiba ya Zanzibar mkisoma inasema wazi kwamba mamlaka ya nchi ni ya wananchi, na serikali na vyombo vyake vyote vitapata madaraka kutoka kwa wananchi.
Hapa panazungumzwa nini? Panazungumzwa sovereignty, kwamba sovereignty belongs to the people, na wanaitekeleza mamlaka yale makuu ya nchi. Ndio hilo nilisema ndani ya taarifa yangu kwamba haki ya kuchagua na kuchaguliwa, haki ya kuweka madarakani serikali wanayoitaka. Hichi ndio kilele cha haki za raia. Leo kinachezewa namna kama sasa. Ungetegemea kwamba kama ulisema wao waweke taratibu za consultation, hawana hiyo. Na si tu wao hawana, hata unapochukua wewe hatua. Nimetaja mfano hapa, tulipeleka barua tarehe 30 Oktoba alfajiri, chini ya masaa 24 tangu kukamilika kwa hicho kinachoambiwa uchaguzi. Na ukiona barua ambayo ilikuwa na ushahidi, ukiona majibu yao ya dharau kabisa ya sentensi mbili mtujibu, na ndio umekuwa utaratibu wao. Kwa hivyo sisi Jabir, na yako mengi, sio hilo tu. Mnakumbuka swala la daftari la wapiga kura. Wewe una yote taarifa yao ya jana umesikia, wanajisifu kwa uwazi. Uwazi upi? Uwazi wewe tumekuandikia kwa barua kutaka daftari la wapiga kura, which is a public document. Hakuna. Mimi nikuulizeni, matokeo hayo wanayosema waliojitangazia, mmewahi kuyaona nyie yale matokeo ya mpaka vituturi ya kitu kimoja kimoja yako wapi? Wameyatangaza ZEC. Kwa hivyo engagement unafanya na mtu ambaye tayari yuko tayari kwa hizo engagement. Na yeye sema hawa wameprove, hasa tume hii ya mara hii, kiburi tu ndio kinachoongoza. Wewe unachukua kazi ya kuongoza, kusimamia haki za watu. Hii si kazi yako. Mheshimiwa Othman zote wana kauli yake kwamba wewe ungeamua kuuza togwa tusingekuingilia, sababu togwa ni lako. Ungetaka kumuuzia unaitaka, usitake kumuuzia hakuulizi mtu. Lakini unapochukua kazi ya umma, umma una haki ya kukuhoji. Lakini wewe umefunga milango, kila kitu matamko tu. Na tunasema engagement tumefanya nyingi, hazikuonesha tija. Nadhani lugha wanaoifahamu ni hii hapa ya kuzungumza na umma, na wao watajipima wao wenyewe. Na niseme katika dunia za kistaarabu, njia kama hizi, chombo kama kile kinapaswa kuchukulia seriously mambo kama haya. Ndio dunia zetu zinavyokuwa. Lakini ukiwa unaongozwa na kiburi, hujali. Lakini twende, tutafika. Salim Vuai, ndugu yangu, umezungumza kuhusu kwamba wamesema kwamba wataharibu nyaraka, lakini katika dunia leo kuna hard copies na soft copies. Kwa hivyo labda anachokusudia wao ni hard copies tu. Sema hiyo itakuwa ni speculation, na sisi hatuwezi kuingia katika dhana. Katika dunia leo ukisema nyaraka kwa maana ya documents, mimi ukiniuliza mimi nitakwambia ina involve zote. Lakini pili, swala lolote litakalokuwa, hata dunia leo, hata unapokuwa ume digitize, bado mtu akiitilia shaka kile ambacho umekidigitize, anakwenda kuverify, kuhakikisha kupitia hard document. Kwa hivyo bado hard documents zinahitajika, lakini narejea tena pale pale hard copies. Lakini narejea pale pale kwamba wewe unajua una kesi mahakamani na wewe ni mdaiwa. Utu na haki na uadilifu unakutaka uzingatie hilo. Kama sema ni kosa la jinai, narejea tena, nikirejea tena hilo. Ni kosa la jinai kuharibu ushahidi kwa jambo ambalo liko mahakamani. Na nirejee tena, wewe unajificha kwa kivuli cha siku 90. Kwani sheria imelazimisha kwamba baada tu ya siku 90 uharibu au uteketeze, au imekupa ruhusa ya kuharibu baada ya siku 90? Na kama alivyouliza humu, kwa nini mara hii tu haraka hii?
Unakimbiwa kufichwa nini? Aibu gani? Kashfa gani unayo unayokimbia kuificha? 95 tumefanya uchaguzi, 2000 tumefanya uchaguzi, 2005 tumefanya uchaguzi, 2010 tumefanya uchaguzi, 2015 tumefanya uchaguzi, 2020 tumefanya uchaguzi. Mbona hakuja kuwa na haraka hii kwamba siku 90 zikitimia kama vile umekaa unangoja saa ifike tu, unakimbilia kuficha nini? Kwa hiyo nasema yes, kunaweza kuwa kuna soft copies, hard copies, lakini hata soft copy watu wakitilia shaka anakwenda kuihakiki, kuiverify kupitia the original hard copy. Na umeniuliza kwamba je, katika maeneo mengine hakuna kipengele cha kuteketeza? Mimi sikijui katika mambo mengine. Ninachojua kwamba pengine katika mambo yao ya nyaraka za kuhusu usalama taifa huko, kama kuna nyaraka za kuharibu hao ya wao wenyewe, lakini jambo linalohusu public na penye public interest, nanyi mnajua nchi ina historia hasa ya kutunza nyaraka. Actually katika sisi ndio katika watu wenye wakongwe zaidi katika historia ya kutunza nyaraka. Leo unataka kwenda kuzi destroy for what? Tena haraka namna hii. Na la mwisho la Salim Vuai aliuliza kwamba katika hoja tatu tulizozitoa au madai matatu, tumetaka mamlaka zinazohusika zisimamie kuzihifadhi na kuzilinda. Na ukasema kwamba hata mwenyekiti wetu aliwahi kumuuliza hapa kwamba unakwenda mahakamani, mahakama zipi? Mimi nasema tunafanya kazi katika mazingira yaliyokuwepo. Ni juu ya mamlaka nchi zinajulikana, kuna mamlaka nyingi zikiwemo mamlaka zinazohusika na ulinzi na usalama. Na tunajua hata hizo nyaraka za uchaguzi kabla ya uchaguzi zikiletwa zinalindwa na mamlaka na vyombo hivyo hivyo. Kwa hivyo sisi jukumu letu ni kutoa wito kwa mamlaka. Wao watajionyesha kwamba na wao wanazingatia public interest au wanaendelea kudhihirisha kama wanavyodhihirisha taasisi nyingine katika nchi kwamba hawatojali. Hayo historia itawahukumu kama alivyosema. Sisi kazi yetu ni kueleza na tumelieleza hilo. Lakini kesho na kesho kutwa likitokea jingine, hawatokuja kujivua kwamba hawakujua au hawakuambiwa. Sisi tuko katika record leo kwamba tumesema na tumewaambia. Na mwisho, Faruk Karim kauliza swala lenye vitoto kadhaa. Kwanza kasema kwamba hichi kifungu ambacho tume imekiitaja, je, sisi tunakijua? Na hakika nakusudia kifungu nilichokisoma hapa ambacho pia ndio alichokisema George Kazi, kifungu cha 98 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Yes, jibu la mkato tunakijua, lakini maelezo nishatoa hapa kwamba kifungu hichi kinatoa ruhusa kwa tume kuharibu au kuteketeza baada ya siku 60. Hakilazimishi, it doesn't make it mandatory kwa tume kwamba lazima zikimalizika siku 90 tu ya 91 ukaharibu. Ndio sasa haijapata kutokea. Ndio sasa wanakimbilia nini this time? Na especially unapojua kuna kesi mahakamani na hujui tu kama ni sehemu ya jamii, unajua kwa sababu wewe umekuwa served the petition, wewe ni sehemu ya wadaiwa, ni katika respondents katika kesi hii. Kwa hivyo unajua kilichokuwepo na unajua kwamba kuna, kwa sababu hizo nyaraka zinataja iliyosema application for discovery and inspection ya nyaraka, unajua liko hilo. Sasa mahakama inachelewesha kusikiliza, likatolea maamuzi. Tume huku inatangaza kuharibu. Ni kama ndio nasema, kama unaona kuna link fulani, lakini juu yao kujisafisha mbele ya macho ya umma. Kwa hivyo sisi tunaijua, lakini anasema sheria, kifungu hichi cha sheria nilichokijua hakilazimishi kwamba lazima ikifika siku 91 uharibu. Na especially unapokuwa una, kama unasema, kama una act in good faith, unajua kuna kesi mahakamani, wewe ni mdaiwa, Ulipaswa, na kama huna wasiwasi, kama kweli wajisifu kama umesimamia uchaguzi huru na wa haki na kila kitu kiko sawa, si kwa hiyo huziache zikaenda zika examined mahakamani? Hilo ndio hoja yetu, na kama alivyosema na narejea, ndio nitarejea kila wakati, wanafanya hayo. Tume inaongozwa na majaji, ina wanasheria wengine wabobezi katika makamishna wake, inatambua kwamba kuharibu ushahidi kwa jambo lililoko mahakamani ni kosa la jinai. Kwa hivyo hilo ndio jawabu langu kwa swali lako la kwanza, Faruk. La pili, umesema kwamba sisi tuna makamishna wawili na kwamba je, hawakutuambia au wao wamehusika katika hili? Kwanza niseme sisi hatuna makamishna. Nirejee hilo, sisi hatuna makamishna. Shati mambo haya tuyafahamu katika taratibu wake. Namna ya kuwapata makamishna wa ZEC, kuna utaratibu uliowekwa kikatiba kwamba angalau makamishna wawili watapendekezwa na kiongozi wa shughuli za serikali katika baraza la wawakilishi, na angalau makamishna wawili watapendekezwa na kiongozi wa upinzani katika baraza la wawakilishi, na ikiwa kiongozi wa upinzani hayupo, na vyama vya siasa. Sasa kama katika uteuzi tumeshirikishwa, ni kama vile walivyoshirikishwa ile milango, kuna mnajua kuna pia jaji wa mahakama kuu, kuna zimetajwa categories pale katika makamishna saba. Wakishaingia mle ndani hawawakilishi tena taasisi zao, wale wote collectively ni tume ya uchaguzi. Kwa hivyo hawawajibiki kwetu, na pengine ndio maana wamejiweka mbali na chama, hilo ni juu yao wao. Lakini sisi kitaratibu, kikatiba, kisheria, sisi kama chama hatuwezi kusema tuna makamishna, kama ambavyo CCM huwezi kusema kama ina makamishna, kwa sababu tu wamependekezwa na kiongozi wa shughuli za serikali ambaye ni makamu wa pili wa rais, ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Kwa hivyo hilo ndio jawabu letu, Sheikh Faruk, katika hilo. Suala la nini kinachofuata nimeshajibu hapa katika swala lilojibu Jesse kwamba sisi kwanza tumechukua hatua hii, lakini wanasheria wetu wanashauriana juu ya hatua nyingine za kuchukua, tutaona nini kifanyike. Lakini liko la muhimu kwanza umma sisi tuueleze msimamo wetu katika hili. Na umeuliza hapo kwamba je, tutakwenda mahakamani kupinga? Nafikiri linajibika kwa hilo swala ambalo nimeshalijibu la kabla yake. Baada ya kusema hayo,
Kuhusu kesi ambayo mmefungua, je, itakuwa hatima yake vipi wakati nyaraka ndo
naam. Kesi zina, kama nilivyosema, zina taratibu zake, na kama nilivyosema hapa nimetaja kwamba wao wenyewe tume kama wadaiwa respondents wametaja hizo nyaraka katika utetezi wao na kwamba wanakusudia kuzitumia mahakamani kama ni ushahidi wao na vielelezo vyao. Sasa hilo ni jukumu ya mahakama kuamua, na bila shaka kuna taratibu ambazo lazima zitachukuliwa na upande unaohusika katika haya kwenda kuyafikisha hapa juu ya swala hili. Lakini kama nilivyosema, tunajua na mahakama, nimesema tumeona jinsi inavyokwenda mwendo wa jongoo. So kama nasema kesi hizi natakiwa kuanzia kufunguliwa mpaka kumalizwa kuhukumiwa kwa disposed, zinapaswa zikamilike ndani ya miezi 12. Miezi mitatu ishakwisha mpaka sasa hivi bado hata POs hazijasikilizwa. Ndio kwanza unaambiwa mwisho wa mwezi wa pili, mwisho wa mwezi wa tatu. Kwa hivyo tunaweza kufuata taratibu za kisheria, lakini huku ikawa tume wakaendelea na uovu wao walioupanga. Ndio maana tukasema hata hapa pamoja na haya wanaweza wasijali kwa kiburi chao, kwa sababu kama nilivyosema ndio historia yao, lakini at least hawawezi kuja kusema kwamba hakuna ambaye ametoa kauli kuhusu hili. Kwa hivyo hatua yetu ya mwanzo sisi tumekuja kwa umma na ulimwengu ujue kudhihirisha tena, lakini ya mahakamani yataendelea na kesi zitaendelea. Atakayeamua Kesi ziende vipi, zibakie, ziondoke, ni maamuzi ya mahakama. Nafikiri na baada hapo pia tuna taratibu zetu vile vile za rufaa na mambo mengine. Kwa hivyo huko zitaendelea, lakini kwa hatua yetu sisi hii tunachosema kwanza la muhimu zaidi ni kwamba umma ujue nini position yetu kama watu ambao tuna maslaha makubwa tukiwawakilishwa wananchi wa Zanzibar ambao walio wengi walituchagua sisi katika uchaguzi. Kama sema, unapofika una kesi 25 zinapingwa, wewe ujiulize kwamba more about 50% ya majimbo yote wewe unapingwa, wewe una halali gani? Alafu leo unataka kwenda kudestroy ushahidi huo. Kwa hiyo nasema muhimu public ilikuwa ijue, na leo sisi tumefanya wajibu wetu katika hilo. Tunawashukuru sana, na ni imani yetu kwamba mtayafikisha haya kwa umma na kwa ulimwengu, waone jinsi gani chombo kinachoitwa Tume ya Uchaguzi kinavyofanya kazi Zanzibar. Nawashukuru sana, asanteni.